Amewaonya wanasiasa dhidi ya kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya siasa za walalahoi na walalaheri almaarufu hustler versus dynasty narrative. Hiki ni katika kile kinachoonekana kama kumlenga naibu rais William Ruto. Mwanahabari wetu Boniface Baraza na maelezo zaidi.
Waziri Matiang'i akihutubu katika ziara yake kwenye eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, katika kile kinachoonekana kumlenga naibu rais William Ruto, amewatahadharisha viongozi wa kisiasa wanaoendeleza siasa za walalahoi na walalaheri kuwa huenda zikatumbukiza taifa hili kwenye machafuko yaliyoshuhudiwa katika uchaguzi wa mwaka 2007 2008.
Mchezo unafanya na watu hapa ya kugawanya watu, kufanya siasa ya sumu. Kila mahali unaenda ni kuambia watu ni wale na sisi, ni hawa na wale wengine, kugawanya Wakenya. Hili ni jambo ambalo litatuletea shida. Tukae sisi wote pamoja na msituingize kwa hiyo maneno. We want to make sure we keep the peace and stability of the country and the country intact even as we go to the election.
Katika shinikizo za siasa za walalahoi, toroli imekuwa ikitumika kama nembo inayoashiria mahasla, yaani walalahoi, hali ambayo mbunge wa Cherangani Joshua Kutuny aliyekuwa mwenyeji wake Matiang'i amekosoa vikali, sawa na mfanyabiashara mashuhuri Zedekiah Bundotich.
Na mimi sikusikia wakati tunatengeneza manifesto ya Jubilee kwamba kati ya vitu ambavyo tutapatia watu ni wheelbarrow. Na pili, kiongozi yeyote ambaye anajipiga kifua na kusifu umaskini ni kiongozi wa kupotosha. Umko ndani ya serikali kwa miaka 7. Baada ya miaka 7 unakuja unatuambia vijana hawana kazi, wanahitaji wheelbarrow.
We cannot tell the sons and daughters of this country wheelbarrow ambaye magoti ndio brakes, indicator ni mabega, ndio utakuja kuletea vijana wa Kenya. We cannot accept this kind of nonsense.
Waziri Matiang'i aidha amewataja wanaoendeleza mawimbi kinzani dhidi ya mchakato wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020 kuwa wanafiki, kauli iliyotiliwa uzito na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa.
Watu wengine ambao wanapinga BBI, yale wanazungumza unaona ni unafiki tu. Wanajua ukweli ni nini, wanajua haki ni nini, lakini ni kujifanya, wanajifanya tu kupiga siasa na maisha ya wananchi.
When we are talking about BBI, bringing more resources to the counties, we are talking about giving counties more capacity as partners of national government to deliver the Big Four. So hawezi sema ati Big Four ndio priority yetu, BBI sio priority. Then you don't understand.
Tunaangalia Trans Nzoia katika BBI imeongezwa 2 constituencies. It means more resources will come to Trans Nzoia. That one alone is enough to support BBI. Wakati wa referendum tuletee. Sisi tunaitwa vijana power, vijana chopa, tutapitisha hiyo kitu.
Hali kadhalika Kutuny katika matamshi yanayokisiwa kumlenga naibu rais William Ruto amemtaka katibu wa chama tawala cha Jubilee Raphael Tuju na naibu mwenyekiti David Murathe kuwatimua chamani viongozi wanaohujumu utendakazi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Murathe na Tuju, wale watu ambao wako na vyeo ndani ya serikali na ndani ya chama ambao wanahujumu kazi ya rais, ni wakati wao wa kufunganya virago, wapatie rais nafasi ya kutafuta watu wengine wapya ambao wanaweza kufanya kazi na yeye, waweze kutimiza matatizo na malengo ya wananchi.
Ngoma ya BBI inapoendelea kurindimwa, naibu rais anaendelea kuwa mlengwa katika kile kinachoonekana amefeli kuwa na msimamo thabiti kuhusu mawimbi ya mchakato mzima wa kuifanyia katiba marekebisho wa mwaka 2020. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.
Na huku